WAKAZI, umekuwa ni mtu wa kutoa elimu sana kwa vijana, sio tu kwa vijana, hadi kwa wasanii. Na hii hata kuna kipindi mimi naonaga hata kwenye mitandao ya kijamii kama Twitter, watu sometimes wanakuataki, unajua eh? Lakini wewe unachotaka ni elimu sana. Kitu gani ambacho kinakuinspire sana kutoa elimu kwa wasanii? Sasa mimi naona unalenga sana kwa wasanii.
Ujue sisi hapa ili tuweze kukua, unaona hata kama mtu kitu kimoja amekiongea hapa Tuma Basa ni kwamba tunahitaji kitu inaitwa ecosystem, ile industry kweli iwepo. Sasa huwezi kuwa na industry au industry ikakuwa na thamani kama utakuwepo watu hawafahamu wanachokifanya kwa details na kwa undani. So kuna umuhimu sana wa sisi kusema kwamba yo, hiki manake hiki, hiki manake hiki, hiki kinamaanisha hiki, hiki kinakuongezea thamani hii. So after that happening inakuwa rahisi kwenye kukifanyia vitendo na vile vile mtu mwingine kukiappreciate. Mimi nisipokuonyesha thamani ya ninachokifanya, unaweza ukakiona juu juu tu superficially, lakini nikikuelezea kwa undani kwamba kiko hivi na hii maana yake hii, ukijua thamani yake wewe utaijali zaidi na hata kwa kuilipia itaongezeka thamani. So mi waga nataka kufanya hivyo, kuongeza thamani kwa wasanii wenzangu, wasanii wajitambue, wajijue, ili wajue kwamba kuna uwezo wa kufanya kazi ikakupa manufaa beyond kile ambacho wewe unadhania au tayari unakipata kwa sasa hivi. So I have to make sure kwamba wasanii wanaelewa vitu na vijana na washabiki, sababu ujue mshabiki asipoelewa thamani unachokifanya anaweza asikilipie au akakilipia kwa ndoa, lakini akijua thamani yake atakijali. So utaki kumtajia gharama kubwa ya show, gharama kubwa ya kununua CD, ataleta longolongo.
Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa napitia Twitter, nikawa naona zile watu wana, yani zile wao unanyoshaga, yani mtu akizingua unaomba makavu pale pale. Niliona hata kwa Nikki wa Pili, kwa nani, watu kibao, haina haja ya kuficha. Akanambia WAKAZI, mimi nahisi waga anapata shida sana akiwa anataka collab labda na wasanii au akitaka ushirikiano na baadhi ya wasanii, kwa sababu kumwendea mtu direct, unajua sometimes inajenga ile jile kwamba mwamba waga na kwa umeelewa. Ni changamoto gani ambazo unazipata pale unapokuwa unajaribu kuwanyosha watu wakae kwenye njia sahihi, lakini watu wanakuwa na kuwataki kwa ajili ya manufaa yao?
Ujue sasa wanasema kwamba to whom much is given much is expected. Ukishapewa vingi jua majukumu ni mengi pia. Alafu mimi sina shida ya kupata collab. First of all, maybe urahisi wa kwanza ni kwa sababu kwamba mwenyewe siamini kwenye collab sana. Siamini falsafa ya kwamba collab kwangu mimi sio muhimu sana. Nikijijenga mimi mwenyewe, by the time wewe unakuja kwenye collab, tunakuja kwa sababu kuna mutual respect, kuna chemistry, au tunataka tuongeze thamani kwa ukubwa sana. Ila vile vile it's like inawezekana nikaonekana basi sometimes naongea vitu vikamuudhi mtu, ukweli unauma. Kwa kama ukikuuma inawezekana ni ukweli ninachokiongelea. Alafu unaweza kwa kuuzi tu kupai kwa haraka haraka au kuona labda nimekuaibisha nini, lakini baadaye huko ukikaa unatafakari unaona ni ukweli. So utanithamini mimi nilikwambia ukweli usoni kuliko yule ambaye anaongea nyuma ya mgongo, unaona. So na mahusiano mazuri na wasanii wengi, especially upcoming, sababu of course wasanii wakubwa tayari ni wakubwa. It's like you can, wanasema you can't teach old dog new tricks. Mimi najaribu zaidi kusaidia vizazi vinavyokuja baada yangu au ambavyo nilivyo navyo sawa, ili visipitie yale magumu ambayo mimi nimeyapitia. Mimi nitengeneze njia afu niwape yale madini. Sawa, sipoyazingatia madini itakuwa ni kosa kwao, but most of them they do. Nafanya nao kazi na wanathamini kile ninachowaambia, na hata wakubwa wanathamini kile. So when I reach out kwa watu kwa ajili ya collaborations, it's always good, ingawaji sio kama kitu ambacho mimi nakiweka mbele sana kufanya collaborations na watu. It has to make, yani ndio maana ukiona kila collab unaoifanya, maana mimi kila collab naichukulia kama wimbo wangu. Unaona, Brian Simba ametoa EP yake ya Ankoguni, kanishirikisha wimbo wa mwisho Usinicheke. Na vaupushi mimi ule wimbo unaweza kufikiri ni wimbo wangu, lakini mimi nimeshirikishwa. It's because I value kila piece of work ambayo nahusishwa nayo. So nitapost Insta live, nitapost Twitter, Facebook, nitaweka kwenye WhatsApp status, nitatuma leo hiki, leo nitaweka artwork, leo nitaweka verse ninavyoimba. So all this stuff, kesho nitaweka clip. So na treat kama ya kwangu. So ndio maana hata collab sizifanyi nyingi sana na watu wengi mpaka pale ambapo ina make sense, na kwa sababu najua baada ya hapo mimi nitaitreat kama ni kazi yangu as well.
Kama nimemsikia Tuma, kama sijakosea, amesema kwamba mziki wa hip hop ni rahisi sana kukua. Simple sana kwa sababu kwanza uwaga wana, si makundi, amezungumzia issue ya makundi hapo kwamba mnapokuwa makundi mengi ni haraka sana wimbo kuenea wa sehemu kubwa kwa wakati mdogo. Tukija kibongo bongo, mziki wa bongo, mziki wa hip hop umekuwa ni mgumu kidogo, yani kupenya, yani mnapata shida sana wasanii wa hip hop. Tatizo ni liko wapi? Liko kwa wasanii au liko kwenye platform ambazo unatoa au ni ushirikiano kama alivyozungumza au ni nini?
Ujue alikuwa sahihi kwa sababu muziki wa hip hop unakuwa vipi? When you click, unavyokuwa click ya watu wengi, nguvu inaongezeka, strength is in numbers. Kwa hiyo kama mmetoka project wote nyie watano katika project G Unit wote mnaipush hiyo project. Kwa hiyo it's like inakuwa bana G Unit 50 akiposti Roy Banks na nani, wote mnapush kitu kile. Dipset the same thing. Alafu unatengeneza movement. Unaona zile movement zinakuwa zina pick up ka different localities. Kwa hiyo ni kweli hizi movements na clicking na crew na ile huyu verse hii verse hii verse gani kali nani kambana, inaongeza excitement kuna kile kinachofanyika. Kwa Tanzania hata wenyewe unaweza kusema hapa Tanzania it's the same thing. Ilikuwa rahisi kusikia Mabaga Fresh, unaona, kwa sababu ni zaidi ya mtu mmoja, kusikia Gangwe Mob, unaona, kusikia TMK, sijui wanaume, vyote hivyo unavisikia vina movement inakuwa kubwa, sababu it's more than one person involved. Hata katika recent years hapo ambapo ulivyokuwa unasikia kwamba kuna weusi, it's like mule kuna watu wa River Camp, kuna watu wa Nako Tunako, sini mbalimbali, wana vipaji, wanapishana vile vile vipaji na uwezo, lakini just because since wamekuwa weusi, it's a clique kubwa na it's like it's a movement kubwa ambayo imekuwa ngumu kuiumiza, yani hata kama unadhamiria kuiumiza basically. So tatizo linaloumiza huku kwetu ni ubinafsi. The way industry imejengwa, ubinafsi ule wa kuona kwamba mimi ndio bidi niwe best unasababisha tunashindwa ku click na movement zinafeli kwa sababu mtu analeta ubinafsi. Ukitaka ku create wewe ubinafsi, I mean umoja, bado watu wanakutenga. Kuna mataasisi yametenga watu, kuna ubinafsi wa kibongo tu umetenga watu na vyote vina affect.
Yeah, for sure. WAKAZI. Sasa leo tumepata elimu nzuri sana kuhusiana na matumizi ya YouTube kwa ujumla. YouTube Music yo. Kwako wewe unahisi wasanii watafaidika vipi na hii kitu baada ya elimu kutolewa?
Of course kila siku utakapojifunza kitu kipya, kama utakuwa na akili utakitumia. So watu wako wasanii walikuwepo wengi hapa, wakubwa na wadogo, unaona, na watu ambao kwenye industry, watu wa music streaming apps walikuwepo, ma manager walikuwepo, ambao walikuwepo ma manager watawapelekea wasanii wao. Ma music streaming apps wasanii wakienda kupeleka content watawapa hii ujuzi, wasanii waliokuwepo watawaambia ambao hawakuwepo. So basically easy knowledge na kufumbuka unakokupata kutokana na kuhudhuria vitu kama hivi, utakuapply kwenye kazi yako. Utajua umuhimu wa kufanya kazi pamoja, create movement, umuhimu wa kutafuta msanii ambaye anafanya kama wewe, ujifunze kutoka kwake. Kuna baadhi ya vitu unajaribu kumpa mtu mentorship lakini anakuchukulia poa. Maybe kama amekuja hapa msanii akasikia kwamba actually unahitaji kukopi kwa msanii aliyekutangulia, maybe sasa hivi uki reach out kumpa mentorship na kumguide, maybe atathamini sasa, sababu ameelewa kwamba kile kitu ambacho WAKAZI anajaribu kuwapa alikuwa anawapendelea, alafu nyinyi mlikuwa take it for granted. So vyote hivi ni vitu ambavyo mtu hapa atajifunza kama ana akili nzuri. Na of course swala kwamba umeitwa umekuja au umesikia umekuja, inamaanisha una akili nzuri tayari.
Okay, sasa akaunti yetu ya WAKAZI tunaifanyaje iwe busy kupitia content na nini? Au tunategemea tuwe mziki baba mara moja moja nini eh?
Sidhani kama Hapana, sasa unajua kama ndio hivyo, unajua kuna ukishajua hii content ni ya hiki unaweka. Mimi naweza nikaa na account mpya sasa hivi, very soon nitakuwa naanzisha podcast, unaona. So account ya podcast haitakuwa ile ile ya WAKAZI, itakuwa ya podcast inajitegemea. Lakini account ya WAKAZI bado itakuwa inaendelea kutoa content. Sidhani kama kuna rapper katika miaka 10 iliyopita ananizidi mimi kwa idadi ya music videos. Unaona?
YouTube.
YouTube, yeah. Okay. Sidhani hamna. Mainstream au underground or whatever. Sababu I knew power of content. The guys from the US, me I was from there. Niko nasoma kipindi kile miaka 10 iliyopita. So it's kind of like, okay, I knew the power ya kuweka content over and over, and that's how you could create kitu kikaenda viral. Huwezi kuwa viral bila kuwa una consistency ya kuput projects. Na hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinanikeep mimi afloat. Kuna nyimbo ambazo zilikuwa hata hazipigwi redioni lakini zina views 500,000. Wanawake wa Dar for instance. Hamna mtu ameucheza kwenye radio ule wimbo. Una views 500,000 I think. Unaona? Sasa it's like kwa mtu ambaye hapati radio play ukapata views 500,000 sio kitu kidogo. Kuna nyimbo ambazo hazijachezwa redioni kabisa lakini kitaani zinapendwa, alafu YouTube ina views 10,000, ilinipa mimi Kora nomination. So mimi ningeamua kusema sina singe kupeleka redioni nikae home, nisingeshow video ya Dengue Fever, nisingepata Kora nomination. Heshima kubwa sana ile ilikuwa. So basically I've always been putting stuff out. Mwaka jana sijafanya sana kwa sababu ya Kisimani, nilikuwa nimewekeza zaidi kwenye kuipush kwenye digital kuliko kwenda kwenye commercial way ya kutoa video. Lakini sasa hivi nitamalizana na video hizo, ingawaje sasa hivi nenyewe mwanzo wa mwaka nina show nyingi nimepata, unaona, so nitakuwa niko busy ma rehearsal nini, sababu show sasa hizi nafanya na live band. Nikimalizana na hiyo nitatoa last videos za kwenye Kisimani na watu wanadai video kadhaa, and then after that nitarudi kwenye project mpya, sababu SSK inakuja na yenyewe na channel yake, kwa hiyo watu watarajie content kwenye SSK na album itatoka na video, alafu at the same time kuna compilation album naiandaa ambayo ina wasanii wa TMI wengi inaitwa 255 Projects, so that one.
Mimi swali langu la mwisho kwako. Naomba tuunganishe na issue ya show. Nimeona mi naelewa wewe ni msanii ambao unaenda na wakati sana kutokana na mabadiliko yanavyokuja mitandao ya sayansi na teknolojia, uko faster sana kuchange. Nimeona unaposti nyimbo zako zote Instagram, yani hakuna zile teaser, unaweka dude lote na zile lyrics zote, yani unaandika kila kitu, mistari na nyimbo. Umeona nini mbele? Labda msanii mdogo ambaye anakuangalia sasa hivi anaweza akapata kitu kutoka kwa WAKAZI. WAKAZI ameona nini? Labda YouTube, Instagram na kuja kugeuka kama YouTube na nini hivyo.
Yeah, ile ni ile Instagram TV. Nikopo Instagram TV sija utilize kabisa yani. Unaona nikasema, ah, kwa nini nisiziweke music video zangu zote Instagram TV, kwamba mtu anaweza akazikuta pale na lyrics akakuta. And then ikaja vile vile, how about my live performances? Na kiziweka zote zile live performances pale zimekamilika. Ile live performance inasababisha mtu ambaye umeambiwa kuna industry, kuna manager, kuna A&R, unaona, kuna label, kuna booking agents. Watu wanasahau masuala ya booking agents. So nikiweka pale naonyesha uwezo wangu wa kuperform na live band, unaona, in more than one place, inasababisha mtu ataaminia bana, kumbe nikitaka mwana hip hop anayefanya na live WAKAZI yupo na alifanya hivi swali vizuri. Ngoja nikwambie, nipata show Castle Lite, it was already nimepata show. Niliperform na live band, lakini nilikuwa nimesha post zile clip zote za live unazoongelea. Nilivyomaliza video zote nikapost zile zote na Castle Lite na nikaperform na live band na nyenyewe nikapost clip. After that nikapata Sauti za Busara, which is live. Baada ya Sauti za Busara sasa hivi kila siku napigiwa simu ya show bana, kuna kimeo chetu huku, kuna kimeo huku huku huku, na zote natakiwa nikafanya na live because nimedhihirisha kwamba mimi kitu nakiweza na kukifanya in a consistent basis. Kwa ule ule muendelezo wa kuendelea kufanya kila siku umeaminika, unaona, kwa kile ninachokifanya. So content, kama unavyosema, lazima uwe na content. Nimeitreat ile IGTV kama vile ni my YouTube channel kabisa. Yani nikasema bwana, hii nimeitreat hivi na nitaweka hivi. Na ninazo content kibao ambazo bado nazifanyia editing kwa ajili ya kuja kuziweka, na future music video kule nitaziweka zote. Kwa hiyo huku kwenye IG ya kawaida utaweka teaser sawa, utaweka picha, lakini kule naweka full content. Mtu akiamua badala ya kwenda YouTube anaweza akadili na kule because hizi ni platforms zinabadilika. Unaona, Facebook ilikuwa famous sana. Unaona, kuna wakati fulani Snapchat is famous sana, si huku Twitter famous sana, lakini kila mtu ana sehemu yake. Kwa hiyo it's like hata YouTube waga wapi kule Twitter sometimes nawekaga video ingawa yenyewe ni 2.2 minutes na 20, lakini bado waga nawekaga zile clip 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 nazijaza vile ili mtu aweze kuona, na lazima urudie rudie kuweka pia because una followers 200,000, lakini wakiona leo tu 50,000, wale 150,000 siku nyingine, so you have to keep on doing it. Unajipa kama uchezi redioni au ucheze kwenye TV, ile ndo TV na redio yako, jipige.
Hiyo ni elimu nzuri sana.
Jipige.
Tumalize na issue ya show hip hop. Ngumu sana kufanya show mwanangu, bongo kibongo bongo, ngumu sana kupata show zetu. Yani ile show hata hawa wasanii ambao wanaanzisha show zao na baadhi ya vituo ambao vina shows, wasanii wa hip hop imekuwa ni ngumu sana. Sijajua wapi, wapi, wapi tunakwama si wasanii wa hip hop. Lakini pia tuzungumzie hii ya kwako hii. Hii inakuwa wewe sasa ni unapigiwa simu direct na promoter au wewe pia unaandaa la kwako?
Zangu nazoandaaga kama vile mwaka jana nilivyoandaa, mwaka juzi sasa hivi sasa hiyo Kisimani ile 18 tena nilivyofanya uzinduzi wa album ya Kisimani ile, that was my own thing. Lakini hata kama nikifanya ya kwangu lazima nifanye ways ya ku team up na sponsors au corporate companies ambazo zinanipa na nini. Nimefanya kazi na Hennessy before, we work with Castle Lite, Mkito, unaona. In this year I'm looking forward to work na Boomplay, unaona, because na yenyewe tuna some ideas we wanna put on the table kufanya kazi pamoja. So show za kuitwa naitwaga ndio. Unajua zangu mwenyewe nafanya sio kwa wingi, lakini hopefully zitaanza kuwa kwa wingi saizi, lakini za kuita nazo waga naitwaga. Kitu moja cha kuitwa kwenye show lazima uonyeshe kwamba unaweza.
Unaweza, yes.
Pili, ujiweke kibiashara, unaona. Na kujiweka kwenye biashara watu wengi tunakosea. Sometimes unafikia tu ukishakuwa wewe una kipaji umemaliza, inabidi ugeuze kipaji kiwe bidhaa. Ndio maana watu wanapiga picha, wanafanya photoshoot, watu wanatoa music video, watu wanaelezea ule wimbo, what's the story behind the song. Mtu anataka umvute, inabidi umvute mtu ili aweze kukusikiliza. Sasa kila mtu mwimbaji sasa, unaona. Kwa hiyo it's like usipomtengenezea mazingira mtu ya kukuzingatia inakuwa ngumu.
Kila mtu ana content.
Kila mtu ana content, eh. Kwa hiyo it's like tengeneza content ambayo inavutia zaidi. So it's like, and then the biashara, unaweza ukapigiwa simu ya show unakasema mimi nataka labda
Lakini content ambazo ziko smart.
Smart content. Hata kama sio smart, yani ujue unamlenga nani na content yako. The minute you know unamlenga nani, usinganie, usikasirike kwamba hujaitwa Sauti za Busara wakati upigi live music, au usikasirike hujaitwa kwenye show ya Singeli wakati wewe unaimba R&B.
Unaimba R&B au unaimba hip hop.
Yani utampelekaje Jux kwenye show ya Singeli? Kwa hiyo ukikosa ile show, hata kama unalipa milioni 10 msanii mmoja, sio haikuwa yako, umenisoma.
For sure.
So understanding all those aspects ni muhimu.
Okay, tumalizane na hii ya
Show nitakazokuwa nafanya Going forward it will be ambazo napokea simu, unaona, mimi kama mimi au watu wanao represent the booking agents I work with na management people ambao niko nao, or mimi mwenyewe direct nazipata, lakini vivyo nikiandaa zangu they will be mine, nitakuwa naendelea kutoa shavu na kitu kinaitwa ukipewa shavu toa shavu. So it's like I'm empowering young artists, upcoming artists, especially wanaoimba kama mimi au na vipaji kama vyangu, bilingual au sometimes naimba Kiingereza, nakuwa nawapa shavu pia. So basically I'll be doing any multiple, si njia moja.
Okay. Hivi unajua kuna kitu waga mimi najiuliza sana. Kuna kitu inaitwa msanii international kufanya collab za international, right? Yeah. Na tumeona hata baadhi ya wasanii wanaimba wanafanya collab na mana hip hop. Diamond kafanya Waka Waka na Rick Ross, you understand? Yeah. Lakini kuna wakali wa hip hop kama kina WAKAZI, hatuoni zile mishemishe. You understand? Yaani unajua WAKAZI, wewe ni mwana hip hop mkubwa na wana hip hop kibao. Tukifanya ngoma labda na Rick Ross na wasanii wakubwa Marekani wanaojulikana ni for hip hop, bro. Na wa hip hop, kwa nini nyie sasa wa hip hop mchangamkizi deal inakuwaje?
Sio kuchangamkia, ni nafasi. Usijue Diamond hajamchangamkia Rick Ross. Is nafasi ilitokea. Yeah, na nafasi ile inaweza ikapikwa kwa namna zaidi ya moja. Rick Ross Belair, Diamond balozi wa Belair. Sasa hiyo ni kwamba amechangamka tu. It's like lazima hiyo relationship imejenga kwenda going forward. Yeah. Labda ungeniambia mimi sijachangamkia fursa ya kufanya kazi na Nas.
Licha Nas alikuja nani hapa kwenye issue ya ilikuwa ya nini ile? Ilikuwa ya Castle Lite.
Yeah. Nas
Sio na CC, yeah, na CC.
na CC tu alikuja. South Africa, eh. Sasa ni je, ni lazima mimi nifanye kazi na CC pia? Kwa sababu inakuja hapo hapo. Mimi mziki naofanya unaendana na CC. Wewe unavyohisi. Just because mtu amesema anafanya, kwa mfano nani
Lakini unabadilika kutokana ukipata nafasi una change, bro.
I don't really have to. Yaani nafanya nabadilika ili mradi niwe nimefanya naye au ina add kitu kwangu. Sababu that's the thing.
I mean, for sure mimi najua na hadi.
You cannot be sure. You cannot be sure.
Okay.
Kwa sababu you can never say you are sure in art because hujui mpaka itokee. Kwa sababu ngoja nikwambie, maniga wa mtaani wangapi wanamjua Nasty C? Ana value Nasty C hapa Bongo kuliko labda let's say Cassper na AK. Hana. He's a big artist. He's a big artist. Lakini kuna value fulani ambayo hana. Unaona? Wewe unamjua Alan Kingdom? Alan Kingdom ameimba hadi na All Day Nigga ya Kanye West. Ni mbongo. Ni msanii mbongo. Mimi nina followers wengi mara 10 yake yule. Yeye yuko verified Twitter wapi? Mimi namzidi hadi followers.
Lakini okay, sawa.
Ila ni mbongo. Huku ana value lakini Marekani ana value, mimi sigusi.
Nimekuelewa ndugu yangu.
Yeah, so je,
Nice. Tutatafutana mwamba. Tutatafutana, tutapiga stories. Oa, fresh mwana.